Mimi nataka niseme pongezi kwa wale pia wenzetu wako katika mahakama. Sisi kama viongozi tumechaguliwa, tuko na heshima kwa kila mtu, hata kwa judiciary and executive. Na mimi nafurahi ya kwamba sasa ile fund tumetayarisha ya kureplace NHIF sasa tunaweza ifanyisha kazi, na hiyo iko na manufaa kubwa sana kwa wananchi wa Kericho na wananchi wa Kenya, kwa sababu katika hiyo fund mwananchi ambaye amekuwa akilipa shilingi 500 akipimwa hawezi lipa, atakuwa analipa shilingi 300 peke yake. Na yule hana wakati ama hana namna hata ya kulipa hiyo shilingi 300, serikali itakuwa inalipa, inagharamia huyo mwananchi ambaye hawezi kuwa na hiyo shilingi 300. Na hiyo maneno yote pia ya the new SHIF, tunasema mwananchi akienda level 1, level 2, level 3 anatibiwa, anaenda nyumbani bila kuitishwa chochote. Hii kitu yote iko kwa manufaa kwa wananchi, na mimi nafurahi sana ya kwamba inaenda mbele.
I'm happy in the direction the president is taking with Koome, that they can go for a negotiation in a diplomatic way so that we are able to restore the sanity of our nation, because we must stop judicial activism at all costs.
Na tunataka kumuomba ule mzee wetu huyu wa kitendawili asifikirie yeye dialogue yenye yeye ndiye ameita ndio the most valid. Yeye amekuwa akisema tuongee kuhusu gharama ya maisha, tuongee kuhusu nini, na tunakubaliana na yeye, tumefanya dialogue committee imeisha. Sasa rais ameita dialogue kati ya judiciary na executive na legislature. Tunataka pia yeye aunge mkono, tuongee, tunyoroshe malaini. Saa hizi kuna watu wengi wanakufa kwa kansa kwa sababu kadi ya NHIF sasa itakosa kufanya kazi kwa sababu ya kesi duni ambayo watu wameweka kotini kulaghai serikali yetu. So tunataka waachilie hiyo maneno, kadi ya social insurance ifanye kazi, watu wetu wapate matibabu, bei ya kulipa kadi ya NHIF ishuke ikuwe 300, Kenya isonge mbele.
Tunaunga mkono mambo ya Chief Justice ambayo alisema anataka kuita president na aite legislature wakuja waongee pamoja ili tuweze kutembea pamoja katika safari moja, sababu hatuwezi kubali one arm of government ambao haiwezi kuwa oversighted. Sisi kama wabunge tunakuwa oversighted na raia. Executive sisi ndio tuna oversight kama legislature, lakini judiciary hakuna mtu ana oversight, na ndio maana unaona left and right and center wanafanya vitu vile wanataka. I hope wakienda kupatana, the three arms of government wakienda kupatana, tutapata solution and a lasting solution for that matter. Otherwise.